Nafasi hii nitoe kwa ndoto chache dakika 10.
Yes.
Unayo ndoto?
Yes.
Unaweza ukanyosha mkono wakakuletea maiki.
Yes. Yes.
Ili tusipuuze jambo lolote ambalo Yesu analolizungumza kupitia njozi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Baraka Sankito. Mimi naitwa Baraka Sankito. Mimi na ndoto nne. Ndoto ya kwanza niliota naibiwa. Nikiamka asubuhi nikaangalia kama nimeibiwa. Ikajirudia mara ya tatu.
Ninyi mnaocheza kamera, mnaocheza video, tufate maelekezo ambayo tunayoyatoa. Na kama mwezi hiyo kazi muache. Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi kwa majina naitwa Baraka Sangito na ndoto nne. Ndoto ya kwanza niliota naibiwa, ikajirudia mara tatu. Ndoto ya pili nikawa nasafiri kwenda kijijini na pikipiki alafu narudi asubuhi, ikajirudia mara tatu. Ndoto ya kwanza ya tatu nikaota nalishwa irizi. Ile irizi ikashuka mpaka naamka. Ndoto ya nne ikawa naota naongea na kuhani, ananiambia njoo ofisini. Akarudia tena akaniambia njoo ofisini. Nikamwambia umechoka baba, akaniambia njoo ofisini. Ndoto yangu ikaishia hapo.
Sasa anayekuita kuja ofisini sio mimi, ni Yesu.
Yes.
Na anakuita kwa maana ya utumishi.
Amina.
Kuja ofisini manake unapaswa utugeuke kwa ofisi ya utendaji kazi ya Mungu. Mungu hafanyi kazi kwa ofisi kwa maana ya jengo.
Amina.
Mungu anafanya kazi kwa kukaa ndani yako ili aweze kuwahudumia watu.
Utumishi.
Hiyo ndiyo ofisi.
Amen.
Lakini inaonekana nyumbani kwako kumekwisha kuvamiwa na watega matego.
Tayari mwonaji ameona. Tayari, tayari.
Na lengo wanataka kukulisha vitu vyao wakuondoe usoni pa Yesu.
Amen.
Na bila shaka ni muhimu tukakusaidia sasa hivi, kwa sababu kwenye nyumba yako kuna shida. Uko tayari msaada huo upate sasa hivi?
Asante baba, nashukuru. Niko tayari.
Frenki Mwakila, Frenki mwingine, nataka kama mko na gari muende na huyu jamaa nyumbani kwake. Mkishafika nipigieni simu.
Yes, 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 yes.
Ongeza makofi mengi na vigelegele.
Sema Yesu mechua.
Unajua sio mambo ya kukopeshana kopeshana kesho, kesho kuta, mwezi ujao, Hapo kwa papo.
Ndio. Papo kwa papo.
Papo.
Wangapi wanataka miujiza ya hapo kwa hapo?
Ay, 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 ay,
Ruka juu, sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hawa wanaotaka kukuzimisha kupitia matego yao ya mairizi, ili uondoke usoni pa Bwana na uache kumtumikia Mungu, watazimishwa leo leo.
Amen. Yes. Ay, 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 ay. Yes.
Leo leo.
Kikombe kile kile walichokuchanganyishia na sisi tunawachanganyishia maradufu.
Amen.
Wachanganyishiwe ama tuache hivyo hivyo?
Wachanganyishiwe.
Aya, sasa kutana na wale nimewataja hawa hapa. Nendeni. Mna gari? Wewe una gari?
Sina gari baba.
Mpaka leo.
Yalisha yote.
Ndio matego yanakufilisi. Sasa yakitoka na wewe utanunua gari mwaka huu.
Hapo. Hapo.
Aya, nenda na hawa watakupatia gari.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa
Yesu amekukumbuka.
Kwa jina naitwa Alice na ndoto tatu. Ndoto ya kwanza niliota baba yangu na mdogo wangu wako makaburini. Baba akiwaambia wale wachimba makaburi wachimbe shimo walifukie. Nikashtuka nikaamka. Ndoto ya pili,
Hebu rudi tena na ndoto yako.
Ndoto ya kwanza nimeota nikiwa makaburi, nimeota babangu na mdogo wangu wako makaburini.
Baada ya kuwa makaburini,
Wako makaburini wamekufa, wako maeneo ya
wao wako makaburini wamesimama, wachimba makaburi wanachimba makaburi. Babangu akaambia chimbeni kaburi wanifukie mimi. Baba ndo alotamka lile tamko. Ndoto ya
kwamba wachimbe wakufukie wewe.
wanifukie mimi.
Ehe.
Nikashtuka nikaamka. Ndoto ya pili, baada ya maziko ya mama yangu.
Ehe.
Baada ya maziko ya mama yangu, shetani ashindwe. Baada ya maziko ya mama yangu kufariki, ndani ya wiki moja alinitokea kwenye ndoto. Amekuja amevaa nguo ndefu na boksi la zawadi ameshika mkononi, akanikumbatia. Baada ya kunikumbatia nikashtuka. Ndoto ya tatu, baada ya 40 tulienda makaburini. Kufika makaburini, kusimama pale, jeneza la mama lilipanda juu likafunuka, mama akatoka. Kamuuliza mama, unaenda wapi? Akanijibu, hapa sio mahali pangu. Kutoka hapo ile ndoto imekuwa ikinirudia kila siku siku namuota mamangu. Yaani namuota niko naye nafanya naye kazi kama vile ninavyofanya mchana. Nikiamka simuoni, na pale nyumbani nilishaota nje amelala kwenye godoro kama mara mbili. Nikimfuata mama, amka uingie ndani. Ananiambia mimi siwezi kuingia ndani, hapa hapa pananitosha.
Yes.
Zaburi 119 na mstari wa 83, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wake wa 83. Inasoma kwa jina la Yesu. Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi.
Zaburi 119:85.
Kitabu cha sura ya 19 na mstari wa 85. Ninasoma kwa jina la Yesu. Wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako.
Yes.
Wenye kiburi wamenichimbia mashimo,
Yes.
ambao hawaifuati sheria yako.
Amina.
Zaburi 7 na mstari wa 15.
Kitabu cha Zaburi sura ya 7 na mstari wake wa 15. Ninasoma kwa jina la Yesu. Amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Amen.
Shimo walilokuchimbia ni maandalizi ya kukuangamiza.
Yes.
Na nirudi kusema, unapoona sura ya baba yako na mama yako, haina maana kwamba baba yako ni mchawi ama mama yako ni mchawi.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Hasa ndoto yako ya pili inaonesha mama yako alishazikwa, lakini wamemuibua kwa mara ya pili ili atumike kama lango la kukuletea wewe mauti.
Amen. Amen.
Lakini ndoto ulioona wamesimama wawili, manake una mapambano ya vita inatoka pande mbili, upande wa baba yako na upande wa mama yako.
Yes. Amen.
Ndiko ambako wameungana kuhakikisha wanaleta misiba.
Yes. Yes.
Lakini shimo walilokuchimbia watadumbukia wao wenyewe.
Amina. Yes.
Katika zamu ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha hafi mtu.
Amen. Wamama vigelegele vikubwa kwa Bwana Yesu. Yes.
Yesu anao uwezo wa kuwabadilishia kamba waliokuandalia ikawanyonga wenyewe.
Amina.
Kifo walichokupangia kikawameza wenyewe.
Amen.
Kaburi walilokuchimbia wakafukiwa wenyewe.
Amina.
Wafukiwe wenyewe ama tuwaache hivyo hivyo?
Wafukiwe wenyewe. Yes.
Kama ni wao wenyewe, inuka juu, sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Sasa ni muhimu sana ukapata nafasi, usipuuze njozi yako.
Yes. Amen.
Kwa sababu toka unapomuota mama yako kuwa karibu na wewe na mlishamzika, manake wameshaamsha kimvuli chake, kifo kile kilichommaliza ndio wanakileta kwako.
Amen.
Kwa kimvuli chake. Na ni Ni wameunganisha nguvu pande mbili. Lazima usaidiwe haraka sana, usipuuze kuona tu ni ndoto, lazima tuifanyie kazi na matokeo yaweze kuonekana.
Amina.
Kile wanatarajia kipatikane kwako kitaanza kwao kabla hakijafika kwenye mlango wako.
Amina.
Na wewe utakuwa mikononi mwa Yesu salama.
Yes.
Yesu, leo ni siku ya kuwekwa mikononi mwa Yesu, na mipango aliyopanga Yesu ndio itakayotimia kwenye maisha yako.
Amina Baba. Amina.
Mipango ya maadui zako haina nafasi.
Amina.
Kwa sababu hiyo ni muhimu ukapata nafasi baada ya ibada utaniona nikupe maelekezo namna ya kufanya ili tumalizane na maadui zako.
Ndio. Amina. Yes.
Na dakika 10 za ndoto zimekamilika.
Yes.
Saa yako inakimbia. Mimi
Hapo. Hapo.
Hebu tuende haraka haraka.
Bwana.
Yes.
Kama ongee tumpe mtu mwingine.
Tunaomba tubadilishe mic.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi kuhani nimekuwa nikiteseka sana katika ndoto mbili ambazo huwa haziishi katika maisha yangu. Mimi nimezaliwa ni mwenyeji wa Kenya. Nimetoka kule muda mrefu sana.
Sura yako iko wapi? Wale watu wa kamera hawawezi kuonesha mtu anayezungumza.
Gorofani baba.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi kwa majina naitwa Dina Steven. Ni mwenyeji wa Kenya lakini niko huku kwa muda mrefu. Nimekuwa nikiota niko nyumbani kwetu kule kijijini. Ndio ndoto zangu mara kwa mara. Kuna mito miwili ambayo ilikuwepo kule nyumbani kwetu. Sasa kila ninapoota naweza nikaota niko na mama pale naoga au nakuwa nadumbukia kwenye yale maji, mamangu ananisaidia. Ninapoota leo tena nikikaa, nikikemea, nikiomba, ninakuja tena na mto mwingine tena kwamba navuka katika huo mto. Nakuwa nateseka sana. Yaani kila najitahidi kuomba lakini narudi kule. Ndoto zangu ni za nyumbani kwetu tu. Ndoto ya pili, kuna mtoto wangu niko naye hapa. Amekuwa kila nikiota anazama kwenye bwawa, mara kwenye kisima, mara kwenye maji machafu. Ninapojaribu kumwokoa anapotea. Au naita jina anapotea. Imekuwa ikitesa sana. Naomba nafanya hivi lakini mtoto wangu ndoto zake ni kuota. Mara niota yuko katika mto namuita anakataa kuja.
Yes.
Mara anadumbukia kwenye shimo yale makaro yale ya maji marefu. Ndo nilikuwa naomba nisaidike katika hilo.
Yes. Yes.
Kitabu cha Isaya 27 na mstari wa 12.
Yes.
Kitabu cha Isaya sura ya 27 na mstari wa 12 ninasoma kwa jina la Yesu. Tena itakuwa katika siku hiyo, Bwana atayapigapiga matunda yake toka gharika ya mto hata kijito cha Misri, nanyi mtakusanywa mmoja mmoja, enyi wana wa Israeli.
Yes. Yes. Kwa nini makofi yako mazito kwenye kiti? Ongeza tena makofi kwenye kiti chako. Na mama mmoja angepiga kigelegele kizito.
Mito ya Misri
Yes.
ni mito ambayo ilikuwa ina matambiko,
Yes.
ya kichawi.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Ongeza amina nyingine na ubarikiwe sana.
Amina.
Na huko katika adhabu waliowapa wana wa Israeli ya kwamba watoto watakaozaliwa watupwe kwenye mto katika zamu ya Musa.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na Farao alikuwa na desturi, kila inapofika alfajiri lazima aende mtoni na binti zake kwa ajili ya kwenda kufanya ibada.
Amina. Amen.
Na katikati ya kufanya ibada huko ndiko Musa alikookotwa kwenye mto akiwa ametengenezewa safina.
Amina.
Wakati wengine wakiangamia, Musa akaokolewa kupitia maji. Ndio maana jina Musa manake aliyeokolewa kupitia maji.
Amen. Amina.
Sema amina na Yesu apate kukubariki.
Amen.
Maji
Sawa.
ni watu.
Yes. Yes.
Yesu akikueleza ya kwamba kule unakotoka kijijini ndiko asili ya vita na mapambano ulionayo.
Amen. Oh yes. Ehe. Amina.
Majaribu unayoyapitia ni kama mto, ni kama maji yasiyovukika.
Oh yes.
Na ndio maana Mungu alimpa Musa fimbo kuhakikisha bahari ya Shamu ataigawanya.
Amen. Amina.
Akampa Yoshua mamlaka kuhakikisha mto Yordani utakauka ili Israeli wavuke kuelekea katika nchi iliyojaa maziwa na asali.
Yes. Ho. Amen.
Vile Yesu alivyowasaidia wana wa Israeli, ndivyo atakavyokusaidia na wewe kuvuka maji yote ya mito ya kifamilia na ukoo, kuiendea hatima yako.
Sawa. Oho.
Hakuna uchawi katika Yakobo, wala hakuna uganga katika Israeli utakaomzuia kuelekea kwenye hatima yake.
Oho. Tangazo. Ndio. Amen.
Kama ni wewe, ruka juu, sema niko tayari.
Nipo tayari.
Sema Yesu nivushe.
Yesu nivushe.
Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha.
Amina.
Vijito vya maji vijapofurika, Yesu atavikausha ili mradi ukavuka.
Ehe. Napokea.
Na wote waliochafuliwa nafsi zao kwa mfano wa maji, ili wasikukubali katika biashara, katika kipaji, katika eneo lolote ambalo Mungu amekuitia, Yesu anakwenda kuwahamisha sasa hivi na atakuletea watu watakaokupokea vizuri.
Wote. Ndio. Yes. Amen. Oho. Hallelujah.
Maandiko yanatafsiri maji machafu ama mafuriko kuwa watu.
Amen.
Watu wanaochafukwa nafsi zao katika kukupokea, watu watakaotumika kutengeneza majaribu mazito katika safari yako.
Oh yes.
Kwa hiyo vita yako imeandaliwa nyumbani, na hiyo ndio inayokusababisha kila mtu anakukataa.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ukiona watu wanakugeuka, manake walishaandaliwa, na Yesu amekuandalia watu walio bora zaidi kuliko wale ambao wamegeuzwa kuwa kinyume chako, na Mungu atakufanyia hivyo.
Oh yes. Ho.
Ni vizuri sana ujitahidi kutumia maji ya mfuniko wa zambarau na mafuta ya mfuniko mwekundu kwa siku 14 kwa ajili ya kutoka katika vifungo vya kifamilia, na kila kitakachofanyika mbele yako utavuka.
Hallelujah. Oh yes. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa faida ya washika kamera pamoja na kanisa, mtu anayetoa ndoto yupo upande wa barabara inayoelekea kisimani. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Mary Mayale. Nina ndoto moja ambayo imekuwa inajirudia zaidi ya mara tatu. Niliota mimi mlemavu, nimekatwa mguu mara ya kwanza, ikaja ikajirudia tena mara ya pili. Mara ya tatu nikaletewa maono mchana kama dakika 2, nikaona mguu wangu anang'ang'aniana, wa huku anauvuta na huku anauvuta. Amina.
Rudia tena.
Nina ndoto moja ambayo imejirudia zaidi ya mara tatu. Niliota mimi ni mlemavu, sina mguu mara ya kwanza. Mara ya pili ikajirudia tena hivyo hivyo.
Mara ya tatu nikaja kuletewa maono kama dakika 2, nikaona mguu wangu anang'ang'aniana upande wa huku na upande mwingine wanauvuta mguu.
Yes. Yes.
Yes.
Tumsomee Ayubu.
Ongeza makofi yako mazito kwenye kiti ulipokaa. Chapa tena makofi mazito kwa mwanaume Yesu. Unapopiga makofi ni ishara ya Yesu kukutembelea kwenye kiti. Nyesha mvua ya makofi mazito kwa Yesu.
Ayubu 33:13 na 14.
Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 na wa 14.
Soma 14.
Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili ajapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Amen.
Ungerudi tena.
Kitabu cha Ayubu sura ya 33 na mstari wa 14 ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili ajapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Mwanzo 41:32.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 na mstari wa 32 ninasoma kwa jina la Yesu. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hili Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Amen.
Yes.
Ndoto inapokuja mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, ni msisitizo kwamba jambo hilo liko njiani, usilipuuze, na kama hautalifanyia kazi ndivyo litakavyotokea.
Amen. Oh yes.
Na Mungu akikusisitiza na ukashupaza shingo, manake lazima yatakupata.
Yes. Oh yes.
Sasa ni muhimu sana upate muda tuonane,
Sawa.
Yes.
nikuelekeze maombi ya siku tatu ambayo unapaswa kuyafanya
Yeah, amen.
Amina.
ili kuepuka ulemavu ambao maadui wamekusudia kuleta kwenye maisha yako.
Amina baba.
Amina. Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Kwa majina.
Kwa jina naitwa Mary Boniface Makiria. Nina ndoto tatu. Ndoto ya kwanza nilimwona mdogo wangu wa kiume akiwa anaendesha gari na mimi niko chini ninatembea kwenye ardhi, kwenye barabara, na yeye yuko ndani ya gari, lakini anatembea kwa spidi kali sana, lakini mimi niko chini ninatembea kwa miguu, tuko sambamba, tunaenda tunaongea. Yeye yuko kwenye gari, mimi niko chini, tunaenda tunaongea. Akanifikisha kwenye duka la kuuza mapazia. Lile duka la kwenye kuuza mapazia akaniambia nichague pazia. Mimi nikawa nimechagua pazia ambalo linaonyesha, ambalo sio zito. Akaniambia hapana, hilo sio zuri, chukua hili lizito ndio zuri. Mimi nikawa nimekataa, tukawa tunabishana hapo, nikatoka kwenye ile ndoto.
Pazia lilikuwa rangi gani?
Rangi ya udongo.
Rangi ya udongo.
Ndio.
Endelea.
Ndoto ya pili niliona mimi niko nyumbani, kuna mkwe wangu akawa mimi ninalima kwenye korido ya nyumba, akatoka nje akiwa amevaa bukta, hizi pensi za wanaume za ndani. Akatoka nje akawa amenishikia kiuno akaniambia, nimepewa vyeo vitatu nije nikunyooshe.
Amepewa
Amepewa vyeo vitatu ili aje kuninyoosha mkwe wangu.
ni nani? Mkwe.
Ndio.
Mkwe ni wa kike wa kiume?
Wa kiume, wa kike.
Vyeo vitatu kwa lengo la kukunyoosha.
Ndio. Ndio.
Mama mkwe.
Sio mama mkwe.
Haya, mama mkwe.
Yes.
Mama mkwe, itabidi uje ofisini, hiyo mambo sio ya kwenye kamera hapa.
Amina. Yes, yes, yes.
Uwaone wasaidizi wangu wakulete ofisini.
Amen. Yes.
Amina baba.
Karibu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina
Ili wasije wakakunyoosha kweli kweli.
Amen.
Tuwanyoshe wao au wao ndio watatunyoosha sisi?
Tuwanyoshe wao.
Sisi lazima tuwanyoshe kabla wakuja kutunyoosha sisi.
Amen.
Ehe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Zakaria. Kuna ndoto mbili. Kuna dada mmoja alikuja kwenye ndoto usiku akaniambia nifuate. Nikamfuata, akaenda, nikakuta amefika kwenye maji, akaniambia tuingie kwenye maji. Tulivyoingia kwenye maji, yale maji yakawa bahari kubwa.
Hebu punguza spidi kwanza. Huyo ni mwanadada.
Ni mwanadada.
Unamfahamu?
Hapana. Hayo maji yakawa ni bahari kubwa. Nikazama.
Umeoa?
Hapana.
Umeandaliwa mke Concord.
Hapo, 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 hapo.
Kati ya wale unaowachumbia kuna ambao wanakupelekaga mahali.
Tayari.
Na hao wanaonekana sehemu yao ni baharini.
Yes.
Uwe macho na watu ulionao katika mahusiano.
Amen.
Una mahusiano?
Ndio.
Mangapi?
Mmoja.
Sio moja. Wala unapotaka kunichokoza manake ili nikutajie.
Yes.
Sasa ni muhimu tena ibada itakapomalizika mpeni nafasi aje ofisini. Hizi kamera zinatuzuia sana kufanya mambo yetu.
Amina baba.
Au tufanye hivyo hivyo. Yako yafichwe ila ya wenzako yawekwe wazi.
Hapo, hapo, hapo.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amina.
Amina kidogo haina msaada katika madhabahu hii, ungelipuka zaidi kwa Bwana.
Amina.
Umesikia sasa? Huyo huyo aliyekushika maiki huyo akulete ofisini.
Ndio. Na pili tena.
Tuendelee na mwingine.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Afsa Hassani. Nina ndoto tatu. Ndoto ya kwanza niliota watu wanne wakiwa ni wanawake. Wawili wamevaa nguo nyeusi na wawili wamevaa nguo nyeupe, wakiwa wanasema tumfanyie operation kwenye tumbo. Wawili wakawa wanasema kwamba muache, waliovaa nguo nyeusi wakasema toa kizazi. Na kweli nilipoenda hospitalini kupima nikaulizwa umefanyiwa operation? Nikamwambia hapana. Ushazaa? Nikamwambia na watoto wawili tu. Kupiga ultrasound wakasema huna kizazi. Nikaondoka nikiwa nalia.
Ui. Ama kweli wachawi mnatisha.
Ndoto
Pamoja na kuzaa watoto wawili hospitali kizazi hauna. Unaishi wapi?
Yes.
Unaishi wapi?
Mbweni.
Ndio nyumbani.
Nilikuwa Zanzibar, nimehamia Mbweni.
Umehamia Mbweni.
Ndio.
Pole.
Asante.
Bado unataka kuzaa?
Yes.
Eh? Amekataa.
Ndio.
Ndio.
Unataka kuzaa?
Ndio.
Kwa sababu kizazi chako kiko kwenye begi.
Yes. Yes.
Utakuwa tayari nikusaidie sasa hivi?
Niko tayari.
Kimbia hapa mbele.
Chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Jamani, msiwazuie watu kuzaa.
Yes.
Kabisa.
Kuzaa ni baraka ya Mwenyezi Mungu, kwamba tuzaliane na kuongezeka.
Ndiyo. Ongezeka.
Uwe tu na watoto wawili, kuna malaria, kuna homa, kuna nini. Wengine wanasema atakuwa amezeeka, wewe ndio umezeeka. Kama alizeeka kizazi si angekuwa nacho. Kama hakipo, ina maana wataalamu wamekichukua
Chukua.
Yes.
na kiko kwenye begi,
Mwonaji ameona, piga makofi mengi.
na anayesafiri nacho atakirudisha kama alivyokibeba,
Ndiyo. Sasa hivi
na atakuja kwa magoti.
akilia.
Aje ama abaki hivyo hivyo.
Yes.
Mume wako yuko wapi?
Ila na mwingine. Na ile ndoa yetu ilivunjika tu kiutata utata.
Sijui niseme,
Hapo, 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 hapo. Yes.
kwa sababu aliyekufanyia hivi ndio ambaye, ngoja niache hivyo hivyo.
Hapo, hapo. Yes.
Lakini utajua aliyekufanyia hivi baada tu ya kukudondoshea haya mafuta,
Ehe.
na pamoja na kukimbilia Mbweni, lakini bado ameshafanya maskani pale Mbweni. Na nataka nikutume pale nyumbani kwako sasa hivi. Utakuwa tayari?
Sasa hivi
Utakuwa tayari?
Niko tayari baba.
Uko tayari? Vizuri.
jicho la Yesu limeona, piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Sema Yesu fichua na kwangu.
Kizazi kinarudi
Sasa hivi
Yes.
na ndoa nayo ina
kinare rudi.
Inarudi. Yes.
Tayari, tayari, tayari.
Yes. Yes.
arejeshaye ndoa za watu, arejeshaye uchumi wa watu, arejeshaye heshima za watu, arejeshaye baraka za watu, akurejeshe kila walichochukua kwenye maisha yako.
Yesu, Yesu, Yesu anarejesha,
Ruka juu, sema rejesha.
anarejesha, rejesha.
Pasuka kama radi, sema njoo.
Yo!
Chochote walichohamisha Yesu anakirudisha kwa dakika chache.
Tayari sasa hivi anarejesha.
Piga sauti, sema niko tayari.
Niko tayari.
Kuna jambo Yesu anakurudishia sasa hivi kwenye mwili wako.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi
Yes.
Walichocheza nacho sasa kinarudi.
kinarejeshwa.
Cheki tumbo, cheki tumbo, cheki tumbo. Kuna operation inafanyika sasa hivi.
Yes.
Ndio,
Kuna jambo linatendeka sasa hivi.
tumboni, tumboni,
Yes.
Kinarudishwa, kizazi kinarudi.
tumbo la kizazi, tumbo la uzazi, anarejeshewa,
Angalia tumbo, angalia tumbo sasa. Tumbo sasa hivi, tumbo sasa hivi, tumbo sasa hivi.
anarejeshewa.
Kule Zanzibar, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, rejesha sasa kwenye begi, kwenye begi jeusi, begi jeusi ulikoweka hicho kizazi na kifuata, rudisha.
Moto unawaka, joka, shika moto, shika moto, shika moto. Yes, rejesha. Linawaka moto, linateketea, linateketea hilo begi. Yes,
Mwachie, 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 mwachie.
sasa hivi moto mkali, moto mkali,
Moto unatembea, moto unatembea. Toa kitambaa usoni, toa kitambaa chake usoni sasa hivi.
moto mkali. Ndio, ndio, chochote sasa hivi.
Moto unatembea. Chochote walichochukua kinarudishwa sasa. Wewe joka, joka wa baharini, joka wa baharini, joka wa majini, rudisha kizazi, rejesha kizazi, rejesha kizazi.
Ndio, joka, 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 rejesha, achia, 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 rejesha.
Mimba zinaporomoka, damu zinatoka, mimba zinaharibika.
Ndio,
Sasa hivi waliochukua wanarejesha.
jo, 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 rejesha, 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 jo, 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 jo.
Sasa hivi waliohamisha wanarejesha. Rejesha sasa, rejesha sasa. Nyota uliochukua, nyota uliochukua, ndoa uliochukua, ndoa uliochukua, ndoa uliochukua, rudisha, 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 rudisha.
Sasa hivi, sasa hivi, rejesha, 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 achia, inapigwa, anapigwa, inapigwa, inapigwa, inaachia, inang'olewa, inang'olewa, inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa.
Ile nyota, ile nyota, ile nyota, ile nyota, ile nyota ya ndoa, ile nyota ya familia, kile kizazi, kile kizazi, kile kizazi, kile kizazi. Chao!
Mpaka kule gorofani, mpaka kwenye redio, mpaka kwenye TV, mpaka kwenye YouTube.
Njoo. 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 Njoo.
Yoyote aliyemeza kizazi chako, aliyemeza tumbo lako, achia, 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 rejesha, rejesha.
Njoo. Anaachia. Anaachia. Anaachilia. Anaachia. Achia. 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 Achia.
Inua mikono, sema lazima warudishe, sema lazima warejeshe chochote walichoshikilia, chochote walichohamisha, chochote walichokamata, rejesha, rejesha, rejesha.
Lazima warejeshe. Lazima warejeshe. Ndio, ndio. Wanarejesha. Wanaachia. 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 Wanakiachia. Rejesha sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Njoo!
Joe, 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 Joe,
Ita, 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 ita.
Lazima warudishe, lazima warejeshe, lazima warejeshe kizazi, mirija ya kizazi, mirija ya kizazi, mirija ya kizazi, uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye kizazi, achia,
Joe, Joe, Joe. Ndio. Wanarejesha. Ndio. Rejesha. Rejesha. Achia. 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 Ndio. Rejesha. Yes.
funguka.
Sasa hivi.
Shingo ya uzazi ina fungus, shingo ya uzazi ina kansa, shingo ya uzazi, shingo ya uzazi inalika, shingo ya uzazi imeharibika, funguka.
Achia. Funguka. Ondoa. Sasa hivi. Ndio. Funguka. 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 Yes. Ndio.
Yoyote anayesumbuliwa na uzazi, kuna operation inapita katika tumbo la uzazi, kuna operation inapita katika tumbo la uzazi, katika tumbo la uzazi, katika tumbo la uzazi, katika tumbo la uzazi.
Ndio. Sasa hivi. Sasa hivi. Yesu anapita. Yesu anapita. Yesu anapita. Yesu anapita. Yesu anapita.
Achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi.
Achia.
Wale wenye matatizo tumbo la uzazi, kamata tumbo, kamata tumbo, kamata tumbo.
Achia. Ndio. Unafunguliwa sasa hivi.
Mimba zinaporomoka, kamata tumbo.
Ndio.
Mimba imezidisha umri, imeongeza umri, mimba imezidisha umri.
Yes. Zinarejeshwa. Zinarejeshwa. Zinarejeshwa.
Sasa hivi kamata tumbo, kamata tumbo.
Zinarejeshwa. Sasa hivi.
Mimba haikamati, mimba haishiki, mimba zinaharibika, mimba zinaporomoka, mimba zimefungwa, kizazi kimefungwa.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Kamata tumbo, kamata tumbo, kamata tumbo. Kuna jambo linafanyika tumboni.
Sasa hivi.
Achia tumbo, achia uzazi, achia uzazi, funguka,
Achia. Achia. Ng'oka, achia. Yes. Operation inapita.
funguka.
Operation inapita.
Atazaa,
Ndio.
atazaa,
Kabisa.
atazaa.
Yes.
Achia mfumo wa uzazi, achia mfumo wa uzazi na kuapisha kwa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Azae. Azae. Yes. Yes. Achia. Achia.
Achia uzazi,
Achia. Ndio tayari. Ndio.
achia uzazi,
Achia. Ng'oka achia.
achilia kizazi chako, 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 funguka.
Ng'oka achia. Ng'oka achia. Ng'oka achia. Ng'oka achia. Ng'oka achia. Yes. Ndio. Unawekwa huru. Unafunguliwa.
Wanaocheza na kizazi chako wanakamatwa saa hii.
Wamekamatwa. Wamenaswa.
Wanaozuia usizae, wanaozuia usiongezeke, wanaozuia usizae, wanaozuia usiongezeke, wanaoleta maradhi, maradhi ya uzazi, maradhi ya uzazi, sasa hivi moto unawawakia, moto unawawakia.
Wanapigwa. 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 Wanapigwa kwa damu ya Yesu. Wanapigwa. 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 Wamekamatwa. Wananaswa. Wanateketea.
Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, shika moto,
Wanateketea. Wanateketea. Moto mkali. Kamata moto.
shika moto,
Kamata moto. Yes.
shika moto,
Moto mkali. Moto mkali.
shika moto.
Moto mkali. Moto unatembea. Moto unatembea. Moto unatembea.
Kizazi chake lazima kirejeshwe, kizazi chake lazima kirudishwe.
Moto unapita. Moto unapita.
Bwana Yesu ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye nuru halisi unayetuweka huru kutoka katika vifungo, kutoka katika minyororo.
Yesu we. Yesu we. Yesu we. Yesu. Yesu.
Hata sasa kila kifungo na kila mnyororo unakatika.
Yesu we. Yesu we. Yesu we. Sasa hivi.
Yesu tusaidie.
Yesu. Tayari. Tayari. Imekuwa. Imekuwa. Imekuwa.
Nitasema
Yes.
ndiyo,
Ndiyo Yesu.
nitasema
Ndiyo Yesu.
ndiyo,
Ndiyo Bwana.
ndiyo
Ndiyo Yesu.
Yesu, ndiyo
Mungu wetu.
Yesu, nitasema
Oh.
ndiyo, nitasema, nitasema.
Ndiyo.
Inua sauti yako. Ndiyo,
Ndiyo Yesu.
nitasema, nitasema ndiyo,
Mwinulie Yesu mikono yako. Oh.
ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, nitasema, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo, ndiyo Yesu, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo, nimekubali Yesu, ndiyo Yesu, nimekubali ndiyo, nitumie vile upendavyo, ndiyo Yesu, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, Bwana Yesu, nitasema ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, nitasema ndiyo.
Yes.
Mama njoo. Kimbia.
Yes, asante.
Wewe mwenye kitambaa cha blue bahari.
Yes, asante.
Huyo hapo.
Chapu yetu Yesu makofi, anaendelea kazi.
Wewe njoo. Kimbia.
Yesu anaendelea kufanya kazi. Yesu, Yesu.
Nitasema
Oh.
ndiyo,
Kwako Yesu nitasema ndiyo.
nitasema
Sina Mungu mwingine.
ndiyo,
Nitasema ndiyo.
ndiyo
Nitasema
Yesu,
Asante. Yesu, asante. Yesu, usinipite. Yesu, usinipite.
Kazi yangu ikisha, nami nikiokoka na kufa kutokuharibika,
Oh my Lord. Yes, yes. Yes.
nitamjua, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, nitakuwa wa kwanza kuni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, Yesu nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, Yesu nitamjua, nitamjua,
Yes.
Yes, makofi mazuri kwa Yesu popote pale.
Amina sana.
Nasema makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Popote ulipo ungepiga makofi mazuri zaidi.